Mimi niliunda tume ambayo iliongozwa na afisa madini wa mkoa kulingana na taarifa ya tume ambayo ilifanya kazi kwa kina, na humo ndani ilihusisha wataalamu mbalimbali ambao niliwaagiza wakutane na pande zote mbili, wakutane na pande ya mlalamikaji Bwana Chale na pande ya mlalamikiwa Bwana Sagal. Lakini hawa wote ni viongozi katika kampuni hii ya Market Insight Limited au kwa kifupi Milco Songea. Sasa maelekezo yangu kwenu ninyi kampuni ambayo mnapashwa kuyatekeleza kuanzia leo hii. Kwanza, ninahitaji uchimbaji uanze mara moja kuanzia leo, na afisa madini wa mkoa simamia hili na unipe taarifa ya kama kazi imeanza au bado haijaanza. Ninahitaji madeni ya watumishi yote yalipwe kuanzia leo. Tutanyang'anya leseni wakati wowote kuanzia leo, tutaifuta leseni hii kama hamtotekeleza uchimbaji kuanzia leo, bila kujali mmiliki ni mzawa au sio mzawa. Na tutakapoifuta leseni hii, automatically kampuni hii haitoruhusiwa kufanya kazi katika mkoa huu kwa sababu ya kuendekeza migogoro. Na pia ninawaagiza mlipe madeni yote mnayodaiwa na serikali. Mnadaiwa deni la royalty la zaidi ya shilingi milioni 274. Deni hili lilipwe mara moja kuanzia leo. Lakini vile vile na deni mnaodaiwa service levy na halmashauri ya wilaya ya Mbinga lilipwe. Na madeni mnaodaiwa kama kodi na TRA mlipe kuanzia leo. Tunahitaji kodi hii ilipwe kwa sababu kodi hii ndio inayokwenda kuwanufaisha Watanzania kupitia rasilimali ya madini wanayomiliki. Sasa msipofanya uzalishaji, ina maana hakuna kodi inayolipwa serikalini wala hakuna kodi inayolipwa halmashauri. Sasa tunataka uzalishaji huu uanze, kodi ipatikane, Watanzania wanufaike na madini yao. Ninahitaji viwanda vyote vya ndani viweze kuuziwa makaa ya mawe ili viweze kupata nishati ya kutosha, na ile ziada kuanzia sasa ianze kusafirishwa kwenda nje kama ambavyo mliahidi. Ninahitaji mfungue ajira kwa Watanzania. Mfungue ajira kwa Watanzania kuanzia sasa. Tunahitaji Watanzania walio wengi wapate ajira kwenye mgodi wenu unaomilikiwa na Market Insight Limited. Huyu mtu anayeitwa Mwaipopo ambaye kuna tuhuma kwamba amekimbia na fedha, atafutwe sehemu yoyote ile alipo kuanzia sasa, na kamanda wa polisi mkoa alisimamie hili, apatikane na ajibu tuhuma zinazomhusu, kama kweli amekimbia na fedha au hakukimbia na fedha, na kama anahujumu mgodi au hahujumu mgodi. Nataka uchunguzi ufanyike. Kwa hiyo kuanzia sasa nendeni mkatekeleze haya. Jambo lingine ambalo nataka kwenu wawekezaji wote, mwekezaji wa ndani na mwekezaji wa nje, tunahitaji sasa msimamie suala la miundombinu ya kufika pale mgodini. Zile barabara zile, tunataka zile barabara ziwe vizuri na zipitike mwaka mzima. Mfanye uzalishaji kipindi cha mvua na kipindi cha kiangazi. Wekeni mazingira mazuri. Tunataka uzalishaji huu usisimame kuanzia sasa. Tumieni miundombinu ambayo serikali imeweka. Tumieni meli ambazo ziko katika ziwa Nyasa kusafirisha makaa ya mawe ndani ya nchi na nje ya nchi. Tumieni bandari ya Mtwara, tayari imekwisha pewa eneo pale bandari ya Mtwara la kusafirisha makaa ya mawe kwenda India. Maeneo yale yapo, mmeyashika nyie, hamfanyi uzalishaji, mnafanya migogoro. Hatuko tayari kuona migogoro hii inaendelea.